Furahia neema imetufikia, na sisi mahakama naweza kusema ni wadau namba moja. Ninasema mahakama sisi ni wadau namba moja kwa sababu kikatiba ya nchi hii ambayo ndiyo sheria mama ya nchi inaipa mahakama nafasi pekee na ndio iliyoipa mamlaka pekee ya kutoa haki, ni ibara 107. Kwa hiyo maana ya kusema kwamba sisi ni wadau namba moja katika haki zote, pamoja zipo nyingine nyingi zilizokuwepo, nadhani sisi tunahusika, nisiseme nadhani, sisi tunahusika moja kwa moja. Kwa maana hiyo basi, kampeni hii ya iliyoletwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni kampeni ambayo mahakama tuko nayo na tunaifurahia sana, kwa maana ya kwamba wakati mwingi sana watu wengi wanakuja mahakamani, wengine wanakuwa hawajui wafanyeje, kwa wale ambao hawana uwezo wa kupata msaada wa kisheria, na wengine inakuwa shughuli yao inakuwa ngumu, yani au kufuatilia zile haki zao inakuwa ngumu. Kwa hiyo msaada huu sisi mahakama tuko nao bega kwa bega kabisa, na tutashirikiana bega kwa bega. Unatusaidia sana katika kuendeleza na kufanikisha dira yetu ya mahakama ya kutoa haki kwa wakati na haki ionekane kama imetendeka, kwa sababu wananchi watakapopatiwa msaada wa kisheria watajua waje mahakamani wafanyeje, inatakiwa iweje, watumie taratibu gani, waanzie wapi, na sisi wanakuwa na uelewa mzuri, pamoja na kwamba wakati wote mahakama tuko tayari, wananchi wanapokuja huwa tunajitahidi kuwaelezea nini wanatakiwa wafanye. Sasa kwa sababu sisi huwa tunaonekana ni mahakama, na wakati mwingine anakuja tayari labda anahisi kwamba tayari ameonewa au anaonewa. Kwa hiyo wakati mwingine unapomfahamisha kwamba nadhani hii sio njia sahihi unaotaka kwenda, anakuwa hakuelewi. Lakini kampeni hii ya msaada wa sheria itasaidia sana, na naomba niwaambie wananchi wenzangu, wanamtwara wenzangu, tusisite na tuitumie, na sisi pamoja na vyombo vyote vilivyokuwa vimetamkwa hapa tuko tayari kutoa na kushiriki kwa pamoja ili kumuona kwamba Mtanzania anapata haki yake na aone kama amepata haki yake na aipate haki yake kwa wakati. Baada ya kusema hayo, na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitumie fursa hii, unipe dakika moja niwakaribishe wananchi wote na Watanzania wote na wanamtwara wote katika gurudumu hilo hilo la kuhakikisha kwamba watu wanajua au wananchi wanajua haki zao. Basi kuanzia tarehe 27 mahakama tunakuwa tunafungua rasmi shughuli zetu za kimahakama. Kama ambavyo huwa mnafahamu, inapofika tarehe 15 Disemba huwa tunaenda likizo kidogo. Tunafungua rasmi wiki ya mahakama, na wiki hii tunaita wiki ya sheria. Tutaifungua hapa Mtwara tarehe 27 kwa kuanza matembezi saa 1 asubuhi tutakapoanzia pale mahakamani. Na bahati nzuri pia siku hiyo mgeni wetu rasmi atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa huyo huyo. Kwa hiyo wananchi wote tukaribie ili tutembee naye, na baada ya hapo kwa muda wa wiki nzima tutakuwa hapa hapa eneo hili hili tukitoa misaada mbalimbali ya kisheria, ikiwemo kama una suala lako lolote la kisheria lililokuwepo mahakamani, ili mradi sio kuizungumzia ile kesi, lakini labda unataka nakala ya hukumu, una swali, swala lolote linalohusiana na sisi mahakamani, basi au unataka ufafanuzi, basi huo ni wakati mwafaka. Tunaomba mje kutembelea, na mabanda yote haya mnayoyaona, kwa sababu wote sisi ni wadau wa pamoja, yatakuwepo kwa muda hiyo wiki moja kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 30 mwezi huu wa kwanza. Na itakapofika tarehe 3 tutakuwa na kilele ya siku ya sheria nchini, na siku hiyo ndio tutakuwa tunaanza siku yetu au mwaka wetu wa sheria rasmi. Kwa hiyo niwakaribishe sana